Bao kungu fulmu fulmu, roho ya Mungu, mpambe wa Yesu Kristo, kipenzi kanita ndimu ya unga. Niko kama sahani ya udongo, napasuka na maua yangu, nazeeka na maua yangu. Hizi hapa ni STIMU ZA KWETU, unazipata huku kwetu, tunazo sisi kivyetu vyetu. Acha nikukumbushe tu, usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi. Hii hapa ni Lokoma TV. Kama ilivyo ada yangu, kama ilivyo kawaida yangu, leo nipo huku mtaani kwangu, nipo na dada yangu hapa. Dada, mambo?
Safi za wewe.
Safi, mzima?
Salama kabisa.
Uko poa eh?
Namshukuru Mungu.
Dada, wewe unaitwa nani?
Naitwa Eunice Adrian.
Eunice. Wewe tabia gani ambayo huku mtaani huipendi na inakukera?
Yaani hapa kuna aina mbili ya tabia ambazo sizipendi.
Mm.
Ya kwanza ni umbea na cha pili ni naniliu.
Mm.
Sipendi sifa. Mtu mwenye sifa yani.
Eh. Wache huko watu wana sifa eh?
Unajua hey, watu wana sifa yani just mtu hana kitu yani kile ambacho yani hana, unajua kabisa hana, lakini bado mtu anafanya sifa yani.
Mm.
Yani sipendi.
Mm-mm.
Na umbea.
Hata eh.
Kwa bongo.
Mhm.
Ndivyo tulivyozaliwa yani ni umbea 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 yani just I don't like.
Mhm.
Sipendi kabisa kabisa vitu vinavyofanyika. Ndio maana sometimes ish hapana, hivyo ndio vitu ambavyo sipendi.
Mm.
Umbea na watu ambao wanajikuta wana majivuno yani. Yeah.
Mm. Yaani sifa, ukizungumzia sifa, jua kuna sifa za aina nyingi. Kuna ile sifa mtu anajikweza na kitu ambacho hana. Kuna ile sifa mtu akifanya kitu anataka mtaa mzima mjue, eh?
Sifa sipendi, sifa ni useme sifa ni sifa tu. Yani mimi sipendi mtu mwenye sifa.
Mimi nataka sifa sasa za watu wa huku Uswahilini.
Sifa za huku mtu ambaye unakuta mtu kafanya nini? Tuseme mtu kapika kimboga chake tu. Mtu unasema pale, yeah, ngoja ni kama tabia kama za Kihaya. Unajua haya kuna tabia za kisifa kisifa.
Eh, waya wakoje?
Wala mtu hana kitu, ana kigari chake kidogo tu, mafuta yenyewe kuingiza ni fake, yani basi tu.
Eh.
Lakini atakuonyesha kama vile ni unajua bwana, yani ili gari bwana vipi?
Mm. Maisha show off.
Yaani ataonyesha kama vile anatufanyia kama kuonyesha yani kama ana kitu, lakini mtu ukimwangalia unajua kabisa ana kitu kabisa ni basi tu, ngoja tuangalie.
Na hamna. Eh, na nasikia kwa mfano mtu akinunua TV anatembea nayo mtaa mzima.
Sio kuangalia kama sio mtaa mzima atatufungulia dirisha ili mradi tena ataweka sehemu ambayo yani pazia itakawaza hadi saa 6 usiku kiibio useme oh ni nini.
Eh.
Ndio Uswahilini kwa sababu tunafanya tunakukaribisha, tunaletea Sifa TV tunakukomesha.
Mm.
Tutachomoa nyaya.
Mhm. Wacha wewe.
Hivyo hivyo, yani sipendi watu wenye sifa.
Mm.
Yeah, sipendi.
Mm.
Sipendi sifa, sipendi umbea, umbea.
Mhm. Umbea kivipi? Au usema umbea dadavulia, ni umbea kivipi? Wanakusemaga nini?
Hata kusema Uswahilini si kitu cha kawaida au kusema duniani ni kitu cha kawaida sana hapa duniani, lakini kwa huku umbea. Yaani mtu hawezi kufanya kitu chake.
Umezidi.
Yaani tuseme sijui ni bongo, lakini mtu hawezi kufanya kitu chake ni umbea.
Mm. Mm.
Umbea na kujaji mtu ambaye hata kama huna habari naye. Mpaka kuna mtu mwingine ana stories zako ambazo wewe huzijui.
We.
Yaani mpaka unajiuliza, he?
Eh.
Yaani huko kinasemekana nini huko? Unasema hivi, unasikika huko bwana una kitu fulani.
Mm.
Mpaka unajiuliza, Mungu wangu, nimefanya lini yani hayo mambo yani?
Ni mimi. Eh. Wewe mwenyewe unajishangaa.
Yeah. Tena, humo sawa kabisa.
Eh.
Sasa ndio hivyo yani mpaka unasema jamani, tunasamehe, tutafanyaje tena ndio Uswahilini kwetu.
Sasa watu kama wa namna hiyo wewe unawahendo vipi?
Mioga naachana nao.
Kimya chakula mjinga.
Uoga ya kitu kama hicho. Lakini usimvumilie sana mtu. Ukimvumilia sana mtu anasema anakuzoea. Kwa hiyo ni zikinifikaga kuona kia Mungu nasema. Nakufuata sana kwambia.
Uogopi kupigwa wewe?
Kupigwa na mayote haya. Hapana, sasa kupigwa unapiga lako, unanipiga.
Mm. Mm.
Unanipigaje yani? Unanipigaje yani?
Kwa mfano yani.
Nakuja unapiga lako yani, unapiga lako, nipige hela yako dadangu, hela yako.
Eh. Eh. Mm.
Ya, kwa hiyo mimi ukinikera, ukifikisha kikomo ambacho cha uvumilivu wangu umefikia, basi.
Mm.
Yaani nakwambia kabisa kwamba nakufuata, nakwambia dada yangu Tatu, this is enough, nimechoka.
Mm. Too much.
Yani sasa hapo unapofika umezidisha chumvi.
Mm.
Sitaki.
Kabisa.
Ya, ustaarabu tu yani.
Na huku nasikia ni kwenye swala la umbea, alafu sio watu wazima siku hizi mpaka watoto wadogo nao wanafiki.
Swadakta. Hiyo unaweza ukakaa ndani ukapigiwa simu nikamtuma hata mwanangu mmoja. Kaniangalizie Tatu uko kapika nini, kala au hajala.
We.
Mtoto anaweza kusema miaka 3 tu anakuja kuangalia TV kwako, kumbe ishatuma jeshi huko linafanya kila kitu, na rekodi tape recorder yangu inarudi mambo yanayofanyika mtaani.
Mm. Mm. Sasa mtu anavyotuma yani mpaka mtu aje kuangalia kama umekula au hajala ndio nini?
Ndio Uswahili, mwingine hawezi kufanya kitu mpaka ajue kitu fulani, fulani kafanya kitu fulani, ndio maisha yanaendelea.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo
Nasikia huko watu wengine wanaishi kwa ajili ya umbea wanalipwa.
Unafuatwa ukatafute neno, ulipeleke sehemu husika, malipo keshi.
Ya, labda wapo watu wa aina hiyo, ya.
Ah, kumbe wapo.
Wapo. Hata siko ha? Swahilini eti. Eh? Hapa sio Oysterbay eti.
Eh.
Ya, huku ndo kwetu huku bwana. Uswahilini huku.
Ah, ah.
Ah, kila kitu kinanunuliwa huku.
Yaani mpaka umbea mtu ananunua
Ah, kama vile mtu akikwambia kwamba kuku wanatupa maji nani manyoya tu.
manyoya.
Kila kitu kinaliwa. Sasa unasema umbea.
Kwa huku kila kitu kinaliwa.
Kwenye kuku?
Eh.
Oh, ndugu yangu. He, watu wanatupa manyoya tu na damu yenyewe ingekuwa inanyweka pale ingekuwa kama Wamasai watu tunainyonya.
Kwa nasikia kwanza huku vile miguu ya kuku, utumbo, vichwa mna majina yenu. Huwa mnaitaga vipi?
Yeah, my God, that's sijafuatilia kuku miguu bei
Eh, au ndo kuku Oysterbay, miguu Buza. Ila kuku tumekula huyo huyo mmoja.
na ngozi. Wanakula hadi ngozi.
Mm.
Ngozi, utumbo, kila kitu. Na mtu anapika ugali, kanifuatie vitu.
Mm. We, wacha we.
Watu tunamaliza. Ah,
Kwa mtu mpaka ninunulie kuku.
huko hamna kufa na njaa. Umbea ndio maana mtu anasema ngoja natoka hapa nyumbani kwangu naondoka asubuhi naenda hata kama nimeachiwa hata na mume wangu hela.
Mm.
Bora nikafanye nikasema tatu niongezee basi hata unga nusu hapo nitanunua miguu yangu ya kuku hapo nikae hapa nile ili mradi nifanye umbea yangu hapa.
Mm.
Ipo.
Mm. Kumbe ndo inavyokuwa.
Sasa watu wanafanya nini sasa hivi? Mwingine hana kitu cha kufanya.
Mm.
Ana maisha yake ni kujaji and then maisha yake yaendelee.
Na nasikia kwamba kuna mtu kasutwa balaa.
Ya sasa.
Tena huku huku mtaani kwenu kwa ajili ya umbea.
Sijajua, sijafuatilia. Sio mtu mfuatiliaji sana lakini sijafuatilia. Labda nasikia wapo lakini sasa kuja.
Mm. Mm. Kwa sasa wewe una nini cha kuambia watu ambao wanashindwa kushughulika na mambo yao, wanashughulikia soausu?
Hapo cha kufanya cha kuambia ni kwamba tupambane.
Mm.
Kama nchi ya mama nasema kazi iendelee, watu tupambane, tutafute hela.
Mm. Mm.
Tuache kukaa vigenge vigenge, kukaa kuongea watu. Sasa unamsema mtu ili weje?
Mm.
Au unamjaji mtu, unamhukumu mtu ili weje? Yaani mtu anambia tu tutafute hela.
Mm.
Mambo mengine ananiliu. Maana kuna mambo mengine unaweza kufanya hela huna.
Mm.
Sasa huna kitu cha kufanya, huna hela unafanya nini?
Eh, unaweza ukapeleka maneno sehemu ukapigwa afu ukapeleka hospitali na hela huna.
Au mimi nikija hapa nakupa umbea mtu fulani ili unikopeshe kitu fulani.
Ah, kumbe ndo inavyokuwaga. Kwa hiyo nikitaka kitu lazima nije na neno, nikupe neno.
Naanza shida yangu juzi. Fulani si ndo akafanya kitu fulani, alafu kimaliza pale nishakupa ushacheka cheka, mwambia sasa ndugu yangu naomba unisaidie basi nani.
Mm.
Sasa nadaiwa kesho Jumatano. Nikipata
Unanianzia mbali.
sasa sina kwamba nikitaka kitu, mtu akitaka kitu lazima
Mpaka upate kitu chako lazima umemaliza dakika 40 nyuma. Dakika 45 ndio unaomba unachotaka.
ndio unakuja sasa, hapo ndo naisha kupigisha, nisha kuingiza ile kwenye njia ambayo najua sasa huyu anaelekea.
Mm.
Ya, kitu kama hicho.
Sawa. Na wenye sifa nao unawaambia, maana waambia ushawapa vidonge vyao, na wenye sifa nao vidonge vyao inabidi wapate.
Ni sifa. Ai, sasa sipendi mtu mwenye sifa. Wanasema hivi kuwa na sifa kitu ambacho unacho. Kabisa tukijua kabisa kwamba unatusifia, unacho bwana.
Unacho.
Lakini sasa kama huna, hebu tafadhali usifanye.
Mm.
Yani kaa navyo, yani wewe.
Maana unaweza ukaumbuka.
Ndio yale yale tunajua kabisa ni bilionea umeumwa kesho kutwa unaanza kupitisha daftari ya mchango.
Mm.
Jamani si ana hela huyo.
Mm.
Alikuwa anajisifia na milioni 10, kumbe uko unafanya sifa. Sasa umeona sasa. Ishi maisha yako. Yani ishi kama wewe.
Sawa. Nasikia huko kuna kikundi cha kulia.
Ya, wewe huku watu wanalia bwana. Tena msibani nafika pale nakwambia tatu kae, alikuwaje? Tunaanza kwanza kuuliza marehemu ni nani?
Ah, ah.
Marehemu ni mwanaume alikuwa naniliwa askari polisi. Jamani alinipeleka loka kwa kanisa hiyo. Jamani huyo. Unajua mtu unaweza kalia kitu yake.
Eh, kila kilio na hela yake nasikia.
Kuna kile cha kugaragara, kuna kile cha kizungu kipo, lakini cha kizungu sasa huko.
Ah, cha kizungu wanaliaje?
Cha kizungu kile choza idondoke.
Eh. Eh.
Yaani
Hiyo cha kizungu.
cha kizungu cha Uswahili sasa ndio kile mauma mpaka tunadondoka hapa ushakuzimia unalia.
Mm. Unazimia.
Yaani mtu
Mm. Na nasikia kuna kilio cha yani unalia, wanalia mpaka wanagaragara.
hivyo. Sasa ndio hicho ambacho sasa hela yake sasa inahitajika.
Mm.
Ujitutumue nini. Sasa unajua kuna wengine msibani hawana watu wa kulia. Ukifika pale unaanza kuuliza, ndio maana watu wengine wanafanya kitu fulani wanakunywa hata naniliu pombe ili fulani wasababishe naniliu.
Mm. Mm.
Sasa ndio maana ukifika pale kama mfano nyie ndo walizi shikeni kafuna hapo kevanti mbili hapo.
Mm. Mm.
Kunyweni. Sasa mkishakunywa pale mnanoa, mnasema sasa baada ya hapa ndio tunatafuta machozi.
Wacha unapasha. Eh.
Baada ya hapo ataonyesha shughuli yake. Yeah,
Hatari sana. Dada anasema huku mtaani bwana uswahilini kuna hadi kikundi cha kulia. Kila kilio kina bei yake. Kuna cha kizungu, kuna cha kugaragara, afu kuna kile cha kugaragara mpaka kuzimia. Nitahakikisha natafuta hicho kikundi cha kulia mpaka nakipata, alafu nitakuja nacho tena hapa hapa ndani ya Lokoma TV. Lolote la mwisho la kuzungumza na watu wako mtaani dada?
Mimi nasema kwamba tuache tu, yani tuishi kwa amani.
Tuache majua, ache majungu.
Tuache majungu ya yani tupendane. Ya, tupendane, tuache watu wenye sifa, tuishi maisha yetu, waambea, yani da punguze midomo. Yani kila mtu tuishi kama ubinadamu ambavyo hata Mungu wetu anataka ya.
Umetaka.
Lakini hao wanaolia kwenye misiba wasiache. Kidogo sometimes wanatufurahisha sisi tunaenda kwenye misiba, unajua kitu kama hicho.
Haya bwana, wenye kazi yenu mmeambiwa msiache. Asante kwa kunitazama mpenzi mtazamaji. Hii hapa ni Lokoma TV. Jina langu naitwa Tafsiki Pepe Malkia wa Uswazi, ndimu ya unga. Niko kama sahani ya udongo. Napasuka na maua yangu, nazeeka na maua yangu. Kipindi kilikuwa ni STIMU za kwetu. Hizi tunazipata kwetu sisi kivyetu vyetu. Naendelea kukumbusha usiache kusubscribe channel yetu, kucomment, kulike pamoja na kushare ili kuwa mmoja kati ya sisi. Tukutane tena kipindi kijacho. Bye bye.